Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini hilo mtu wangu, cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe lililoko hapo chini jekundu, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuzisearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Winner Media ambao wanapata taarifa hizi na nyinginezo, habari za kimichezo ndani na nje ya Tanzania muda wote. Pindi unapokuwa ukizihitaji basi unakuwa unazifikia kutoka Winner Media. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wale mabingwa mara nne kwenye kombe ili la ligi kuu Tanzania bara, ambao sasa hivi wapo nafasi ya pili wakiweza kulitafuta kombe hilo, wakiwa wameachwa kwa tofauti ya alama 8, lakini mbio zao zinadhihirisha kwamba kweli kombe hili bado wanalihitaji, ijapokuwa wamezidiwa pointi 8 na mpinzani wake klabu ya Young African ambaye sasa hivi yupo kileleni, lakini kwa moto wa Wekundu wa Msimbazi amekuwa akiweza kupata hofu juu ya kilele ambacho yupo. Sasa Simba pia anashiriki mashindano yake ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho ambako huko pia mambo yako vizuri kweli kweli. Sasa hivi anafukuzia ile robo fainali, anafukuzia ile 16 bora ambayo sasa hivi ndio shughuli ambayo yuko anaipigania akiwa anasubiri mchezo wake mwingine dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa hivi anatarajia kuweza kuondoka Tanzania kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa unafahamu pia dirisha kubwa la usajili linafuata huko, na Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakitangaza nyota ambao watajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo pia kuna nyota ambao watapaswa kuweza kuachia nafasi ili wengine waweze kuja kulisukuma gurudumu la kuweza kuisogeza Simba kimataifa, kama msimu huu ambavyo imeweza kutajwa ni miongoni mwa klabu bora kabisa duniani ikishika nafasi ya 98. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kusogea nafasi za juu zaidi, kwa hiyo wanahitaji wachezaji mahiri kweli kweli. Simba imeweza kutangaza nyota ambao huenda wakaachana nao ifikapo mwisho wa msimu huu. Mtu wa kwanza kabisa ni John Raphael Bocco, kapiteni. Unaambiwa kwamba mambo sasa hivi baada ya kuwa ni magumu kwa John Raphael Bocco, kiwango kimekuwa kiko hafifu, na ndio maana sasa hivi huwezi kumuona akitokea kwenye michezo ya kimataifa kuweza kupewa nafasi ile kubwa ambayo alikuwa akipewa kwenye kikosi cha kwanza. Sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti. Kwa hiyo John Raphael Bocco huenda akaachia nafasi, na inaambiwa kwamba itakuwa nafasi ambayo atachukua Moses Phiri kutoka kule Zanaco. Kwa hiyo unazungumzia Bocco, Bocco hapa unaambiwa kwamba ndio itakuwa imefikia tamati, huenda akarudi Azam. Mtu mwingine hapo unazungumzia Pape Ousmane Sakho, ingawa ameonyesha kiwango kizuri, lakini unaambiwa sasa hivi mabosi wa kule nchini Ureno, moja kati ya klabu ambazo zimeambiwa kwamba zinamhitaji Pape Ousmane Sakho, na ndio maana Simba sasa hivi na wenyewe wanaangalia namna ambavyo dau hilo kama likiwa kubwa basi wataweza kumwachia. Kwa hiyo Sakho mwenyewe yupo mguu ndani mguu nje. Mtu mwingine ambaye anaondoka, unazungumzia huyu ni Chris Mutshimba Mugalu. Nyakati za Simba wakati wa Didier Gomes da Rosa zilikuwa nzuri, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti. Majeraha amekuwa akiweza kumwandama, kwa hiyo nafasi imeweza kuchukuliwa na watu wengine. Huku unazungumzia Tadeo Lwanga, injinia mkata umeme, msimu uliopita aliweza kuonesha kiwango bora, lakini unaambiwa Simba wako mbioni kuweza kuachana naye ili kuweza kuongeza nyota wengine zaidi. Huku unazungumzia huyu ni Ivory Coast, moja kati ya watu ambao wanafanana na Arturo Vidal. Hapo unazungumzia Pascal CG Wawa. Wawa ni miongoni mwa watu pia ambao safari yake na wekundu wa Msimbazi inafikia tamati. Kumbuka msimu uliopita aliweza kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja wakiwa na imani kwamba atakuja kufanya vizuri msimu huu, lakini nafasi chini ya kocha mpya imekuwa ni ngumu kuweza kushaini. Kwa hiyo unaambiwa na yeye safari yake iko mbioni. Muhilu, moja kati ya maforward ambao walisajiliwa msimu uliopita, na yeye kidogo mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Kwa hiyo unaambiwa na yeye mguu nje mguu ndani, panga litakapopita. Hii ndio orodha kamili ya wachezaji ambao hutegemee kuweza kuwaona msimu ujao wakiwa wako na timu zingine, kwa sababu Simba wanakuambia kwamba shughuli imeshaweza kutamatika.